Katika kipenga cha michezo, timu ya taifa ya Afrika Kusini imesukumwa nje ya michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN mwaka 24 kufuatia sare ya 3-3 dhidi ya Uganda The Cranes katika dimba la Mandela Kampala kule Namboole. The Cranes na Algeria wametinga robo fainali ya michuano hiyo, Uganda ikimaliza kileleni mwa msimamo wa kundi cha alama 7 baada ya mechi 4, huku Algeria ikimaliza nafasi ya pili point 6 baada ya mechi 4. Algeria itoka sufuri ama itoka sufuri ya na Niger katika michuano hiyo, ambapo mabao ya Uganda na vilevile ya Afrika Kusini yalikuwa yanafungwa katika mtindo huu kwamba Semu Gabi alifunga dakika ya 31, ambapo dakika ya 52 Mpahele Lele akaweza kufungia South Africa ama Afrika Kusini. Dakika 58 Kutumela aliweza kupachika wavuni bao. Dakika ya 83 Ndilondlo akifunga bao la tatu kwa South Africa ama Afrika Kusini ukipenda. Okelo alifunga penati na wakati huo dakika 6 za ziada Torach akaweza kupachika penati wavuni na kusababisha mambo kuwa kahawa kwa sahani. Kwingineko, shirikisho la soka duniani FIFA limeamuru Rayon Sports FC kumlipa kocha wake wa zamani Roberto Oliveira Goncalves do Carmo Robertino dola za Kimarekani 22.5, zaidi ya milioni 30 za Rwanda, kwa kumfukuza kinyume cha sheria. Kocha Robertino ambaye alisimamishwa kazi na Rayon Sports kwa sababu ya ugonjwa aliwasilisha malalamiko ya kutaka kulipwa mshahara wake kuanzia Januari mwaka 2025 hadi mwisho wa msimu Juni mwaka 2025. Katika barua ya pande zote mbili Agasti 12 mwaka huu, FIFA inasema Rayon Sports wana siku 45 pekee kulipa hela hizo. Endapo klabu hiyo haitatekeleza, inaweza kufungiwa kusajili wachezaji wa ndani na nje misimu mitatu. Robertino ambaye alikuwa akilipwa dola 5,000 kwa mwezi hajalipwa kwa miezi 6. Mbrazil huyo amepata kibarua kipya hivi karibuni ambapo ataifundisha Jeddah S ama Soccer Club ya Saudi Arabia kwa msimu ujao wa 25-26. Na katika soko la soka Ulaya, moja kwa moja tunaanza na kwamba Tottenham imetuma ombi la kwa Palace juu ya muundo wa malipo ya dili la Eze na ofa iliyopendekezwa ya pauni milioni 55 pamoja na nyongeza. Hayo ya kijiri ni kwamba wakati huo Palace wanapanga panga beki wa Rennes mwenye umri wa miaka 20 Mfaransa Jeremy Jacquet kama mbadala wa Guei. Aston Villa wamemuongeza fuadi wa Chelsea na Senegal Nicolas Jackson miaka 24 kwenye orodha ya fupi ya washambuliaji, lakini wanaweza kukabiliana na ushindani kutoka kwa Bayern Munich. Hayo yakijiri, winga wa Manchester United na Uingereza Jadon Sancho miaka 25 amekataa nafasi ya kujiunga na Roma ambao walikuwa tayari kulipa ada ya uhamisho ya euro zipatazo milioni 20. Na haya yakijiri, mfukuzi wa Arsenal Mikel Arteta anataka kusajili winga wa kushoto, lakini lazima auze wachezaji kabla hajaongeza nyongeza kwenye kikosi chake. Hayo yakijiri, winga wa Aston Villa na Jamaika Leon Bailey miaka 28 yuko mbioni kujiunga na Roma kwa mkopo, huku klabu hiyo ya Italia ikiwa na chaguo la kufanya mkataba huo kuwa wa kudumu msimu ujao.
Yakijiri, Crystal Palace wamewasiliana na Leicester City kutafuta uwezekano wa kumsaili kiungo wakati wa Morocco Bilal El Khannouss miaka 21. Palace pia inazingatia mkataba wa mkopo wa msimu mzima wa mshambuliaji wa Wolves na Korea Kusini Hwang Hee-chan. Hayo yakijiri, Inter Milan wanafuatilia hali ya mlinda lango wa Kamerun Andre Onana miaka 29, huku uvumi bado ukiongezeka juu ya mustakabali wake katika timu hiyo ya Manchester United. Je, Chelsea wako tayari kutoa ofa ya mkopo kwa winga wa Uingereza Raheem Sterling miaka 30, na wanataka kuwauza wachezaji wanne zaidi kabla ya dirisha la usajili kufungwa. The Blues pia wamekataa ofa ya mkopo kutoka kwa Bayern Munich kwa forward Mfaransa Christopher Nkunku miaka 27, watakubali tu uhamisho wa kudumu. Na kijiri haya, Newcastle wanatazamia kuzindua dau jipya la pauni milioni 35 wa mshambuliaji wa DR Congo Yoane Wissa, lakini Brentford haitamuuza mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28 kabla ya usaili mbadala wake. Kwingineko, Napoli wanajiandaa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kumsaili mshambuliaji wa Manchester United na Denmark Rasmus Hojlund miaka 22 ambaye yuko kwenye mazungumzo na AC Milan. Manchester United watafikiria kumruhusu Hojlund kuondoka Old Trafford kwa mkopo, lakini wanasisitiza kwamba hatalazimishwa kuondoka katika klabu hiyo. Kiungo wa kati wa Brazil Douglas Luiz miaka 27 amekubali masharti ya kibinafsi na Nottingham Forest, lakini anasubiri klabu hii ya ligi ya Premier kukamilisha makubaliano ya Juventus. Yakijiri hayo, kiungo wakati wa zamani wa Liverpool na Arsenal Alex Oxlade-Chamberlain analengwa na Birmingham City, huku klabu ya sasa Mwingereza huyo Besiktas mwenye umri wa miaka 22 ikiwa tayari kumruhusu aondoke kwa bei inayofaa. Leeds wanakaribia kufikiria makubaliano ya AC Milan kwa mshambuliaji wa Uswizi Noah Okafor miaka 25, huku ada ikiwekwa kuwa dola zipatazo milioni sawia 17.2 sawia na euro milioni 20. Mshambuliaji Jamie Vardy miaka 38 ambaye amekuwa bila klabu tangu aondoke Leicester City mwishoni mwa msimu uliopita anataka kuungana na meneja wa zamani Fox Brendan Rodgers katika klabu ya Celtic. Na hatimaye mchezaji wa kimataifa wa Uingereza Vardy pia anaonekana kuindwa na klabu ya Serie A Napoli. Na hapo ndipo nakata mikatale ya taarifa zetu za spoti kwenye kipenga cha michezo. Jina langu ni Cantona Joseph.